Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May asema makubaliano ya nchi kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya Brexit yanawezekana. Na taasisi mbalimbali za Kenya zahakikisha haki za wahamiaji hazikiukwi nchini mwao. Na tumaini umekuwa na siku tulivu. Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe. Karibu ufuatane nami kutoka Washington DC. Tunaanza na taarifa kuhusu uhamiaji wa watu kutoka nchi moja hadi nyingine umetajwa kama hatua ambayo huleta maendeleo katika mataifa mengine. Hata hivyo, baadhi ya wahamiaji huingia katika mataifa mengine wakitumia vibali visivyo halali, jambo ambalo hupelekea serikali kuchukua hatua ya kuwakamata. Kufuatia hayo, ndipo taasisi kama za kutetea haki za binadamu zimefikia mapendekezo ya kuhakikisha haki za mhamiaji hazikiukwi. Taifa la Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yanatumika kama kituo kwa wanaofanya biashara ya ulanguzi wa watu. Hapa Hubbah Abdi anatuarifu.
Jiji la Nairobi kwa miaka na mikaka sasa imekuwa nyumbani kwa Wakenya na pia wahamiaji kutoka mataifa mengine. Hali ngumu ya maisha, umaskini, ukosefu wa ajira na hata mzozo wa kivita katika mataifa ya bara Afrika yakitajwa kuwa sababu kuu zinazochangia ongezeko la watu wanaohamia mataifa mengine ili kutafuta ajira na maisha bora. Hata hivyo, imebainika kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayotumiwa na wahamiaji haramu kuingia nchini Kenya bila vibali na kusafiri kuelekea hadi mataifa mengine. Akizungumza baada ya kuhutubia kongamano la kujadili mikakati ya kutambua mapungufu na kuunda sera thabiti kuhusu uhamiaji, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini Kenya, Kagwiria Mbogori, ameitaka serikali ya Kenya kuwatia mbaroni wahusika wanaofanya biashara ulanguzi wa watu nchini Kenya.
Jambo hili pia linaleta maneno mbalimbali, sababu wanaohama saa zingine wanahama katika njia isiyo halali, na unajua sisi tuko na sheria zetu za uhamiaji ambayo idara inayo husika katika maneno ya uhamiaji inasisitiza lazima kila mtu atii hiyo sheria.
Takwimu zilizotolewa na shirika la kimataifa la uhamiaji zinaonyesha kuwa mwaka 2017 watu takriban milioni 258 kote duniani walikuwa wakiishi katika mataifa yasiyokuwa yao. Hata hivyo, Mbogori anasema pana haja ya kubuni sheria thabiti za uhamiaji ili kuepuka visa vya ukiukaji wa haki za wahamiaji.
Tunaangazia vile haki za wale watu wanaohama zitakavyokingwa na pia taratibu za uhamiaji, na watu wanapohamia nchi mbalimbali haki zao ziendelee kukingwa.
Na japo mapendekezo ya kulinda haki za uhamiaji katika pembe ya Afrika yaliafikiwa, swala la ufisadi pia lilitajwa kama kizingiti kikuu kinachosababisha wahamiaji haramu kuingia nchini Kenya bila vibali halali na kuifanya taifa la Kenya kuwa kama kituo cha ulanguzi wa watu.
Trafficking, yes, it appeared as an issue because maybe the rules, regulations, the procedures may be a bit difficult.
Ulanguzi wa watu ni suala kuu, na haya yanatokea kwa sababu watu hawafuati sheria na kanuni zilizowekwa.
But now what we are dealing with, how to make it easy for someone to move.
Lakini kwa sasa tumejadili jinsi wahamiaji watakavyotumia njia halali ya kuingia mataifa mengine kwa kutumia vibali vinavyostahili kama kitambulisho cha wewe ni nani na unaenda wapi.
It is just to have the ID, it is just to identify where and to whom you are going or which you are
Kongamano hili la kujadili haki za wahamiaji linajiri miezi michache baada ya serikali ya Kenya kufanya msako na kuwafurusha wahamiaji walioingia nchini Kenya bila vibali halali. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Shukrani Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Na idadi ya vifo imeongezeka kutokana na maporomoko ya matope ambayo yalilikumba eneo la Mount Elgon nchini Uganda linalopakana na Kenya. Mamia ya wenyeji katika eneo hilo wamekoseshwa makazi kutokana na nyumba zao kuharibiwa na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha kwa siku kadhaa mfululizo. Serikali ya Uganda imesema kwamba watu wote waliokoseshwa makazi haraka watahamishiwa kwenye eneo jingine. Mapema wiki hii, baada ya maporomoko hayo kutokea, Rais Yoweri Museveni aliandika katika mtandao wa Twitter Akiomba msamaha kwa mamlaka kushindwa kuchukua hatua za haraka kuwahamisha watu kutoka eneo ambalo limekumbwa na janga. Serikali imetenga zaidi ya dola milioni 8 kwa ajili ya kufadhili kuwahamisha watu walio katika mazingira ya hatari. Kiasi cha watu 100,000 wanaelezewa kuwa wanaishi katika maeneo ambako maporomoko ya matope hutokea na hivyo watapatiwa makazi mengine katika kipindi cha miaka michache ijayo. Ardhi ya eka 2800 imetengwa kwa ajili ya kuwahamishia wakazi hao. Na kutoka chumba chetu cha habari tuungane sasa na Kenneth Bwire kutusomea habari mbalimbali za dunia kwa ufupi.
Kisiwa cha Mayotte kimekumbwa na mapambano kati ya waandamanaji wa mahora wanaopinga uhamiaji haramu na wagonjwa wa Komoro mbele ya kituo cha ushauri mjini Mamoudzou, waandamanaji wakijaribu kuziba njia ya kuingia kwenye kituo hicho. Waandamanaji wametawanyika kabla ya polisi kuwasili. Wamekimbilia maeneo ya mabanda katika mtaa wenye watu wengi wa Petite-Terre. Kati ya wahamiaji 20 na 35 hukamatwa kila siku, wengi wao wakiwa Wakomoro. Wahindu wenye msimamo mkali waliziba barabara na kuwatishia madereva na kuamuru mgomo wa saa 12 wanapoanza kampeni yao ya kuwazuia wanawake kuingia mahekalu matakatifu nchini India. Hekalu la Lord Ayyappa katika mji wa Sabarimala katika jimbo la kusini magharibi la Kerala lilitarajiwa kuwaruhusu wanawake kuanzia Jumatano kufuatia amri ya mahakama kuu ya India mwezi jana. Lakini mamia ya waumini wenye itikadi za asili waliwarushia mawe polisi waliokuwa na virungu na kukaidi amri, huku wakilizingira eneo hilo na kupiga kelele kwamba hakuna mwanamke atakayefika kwenye kilele cha eneo hilo. Na naibu wa mkuu wa ujumbe maalum katika ubalozi wa Marekani huko Guatemala, David Hodge, ametembelea makao ya muda ya wahamiaji wa Honduras katika mji wa Guatemala na kusisitiza sera za uhamiaji za Rais Donald Trump, akisema kwamba mhamiaji yeyote atakayeingia Marekani kinyume cha sheria atakamatwa, kuzuiliwa kabla ya kurejeshwa alikotoka. Maelfu ya wahamiaji kutoka Honduras wameandamana Jumatano katika jaribio la kuingia Marekani, wakikaidi vitisho vya Rais Donald Trump vya kusitisha misaada kwa nchi zinazowaruhusu kupita.
Na wachunguzi wa Uturuki hivi leo waliendelea na msako wao kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul na kwenye nyumba ya karibu na ubalozi huo ili kufahamu nini kilimtokea mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Khashoggi hajulikani alipo tangu alipoingia ubalozini hapo Oktoba 2. Na hapa studio hivi leo naungana na mhariri mwandamizi wa kipindi cha Africa 54 cha Sauti ya Amerika, Vincent Makori. Makori, waziri wa mambo ya nje wa Marekani amekutana na viongozi wa Saudi Arabia na Uturuki kuhusu suala hili. Nini matokeo ya safari hiyo?
Kwa kweli matokeo ya safari yake hayajawa bayana kabisa, kwa sababu binafsi amesema kwamba aliweza kuzungumza na viongozi wa Uturuki kujaribu kuelewa hali halisi, pamoja vile vile na maafisa wa huko Saudi Arabia, viongozi wa huko, mfalme na mwanamfalme vile vile Mohammed bin Salman. Kilichoko ni kwamba Uturuki imesha ituhumu wazi wazi Saudi Arabia kwamba ilihusika katika yale mauaji au katika mauaji ya Khashoggi. Wanadai hivyo na wanasema kwamba wana sauti zilizonaswa mle ndani katika jengo la ubalozi wa Uturuki. Kwa hivyo sasa hivi Pompeo anasema kwamba wanasubiri kuthibitisha iwapo kweli kunazo sauti zilizonaswa za kuthibitisha kwamba kuna mauaji yalitokea katika lile jengo la ubalozi na waweze kujua nani hasa walihusika. Lakini taarifa zake za mwisho ziliashiria kwamba aliwaeleza hasa bayana wale viongozi wa Saudi Arabia na hasa mwanamfalme Mohammed bin Salmani kwamba iwapo kuna uthibitisho kwamba hilo lilitokea, basi huenda kukatatanisha usoni wa si wa uhusiano wa Marekani na nchi hiyo, lakini hasa hasa usoni wake kama mfalme wa Saudi Arabia. Kwa hivyo tunasubiri hadi sasa kujua matokeo yatakuwa nini, hasa zile sauti zikipatikana.
Na baadhi ya watu na wachambuzi wa kisiasa wamekuwa wakimshutumu ama kumlaumu Rais Donald Trump kuhusu kuto kuchukua hatua za haraka kuhusiana na tukio hili. Hebu kwanza tusikilize hapa rais anasema nini kuhusu Kupotea au mahali ambako aliko Khashoggi.
An ally. We have other very good allies in the Middle East, but
Saudi Arabia ni mshirika wetu muhimu sana. Tuna washirika wengine wazuri Mashariki ya Kati. Kama ukiangalia, Saudi Arabia ni mshirika na pia ni mnunuzi mzuri sana, sio tu wa vifaa vya kijeshi, lakini pamoja na mambo mengine. Nilipokwenda kule walisema wako tayari kununua vitu vya bilioni 450 na vifaa vya kijeshi vya milioni 110. Ni oda kubwa kabisa katika historia ya nchi hii na pengine ulimwengu.
No.
Vincent, hii taarifa inaweza ikawa kwamba ni taarifa ambayo inaweza ikazusha ukosoaji.
Kwa kweli hapa, na hili ndilo la msingi, ni kuelewa uhusiano baina ya Marekani na Saudi Arabia. Kwa sasa hivi rais ameelezea bayana kwamba kuna uhusiano wa kibiashara, kwamba zimeshatiwa saini mikataa ya kibiashara ya zaidi ya dola bilioni 400, na binafsi anasema hizo ni nyingi sana katika historia ya Marekani, pengine hata historia ya ulimwengu. Alafu kuna swala lingine, kuna swala la Yemen. Kule Yemen kuna mzozo ambao umevuta ndani Iran na Saudi Arabia, na tunajua kwamba Iran ni hasimu mkubwa sana wa Marekani. Kwa hivyo Marekani inategemea Saudi Arabia kuwa kama kuwa kama nguvu ya upinzani dhidi ya Iran katika eneo la Mashariki ya Kati.
Sawa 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 sawa. Basi Vincent, nikushukuru sana kuwa nasi siku ya leo. Tutaendelea kutafuta tena wakati mwingine. Naam, na katika taarifa nyingine, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema ana imani kubwa kuwa makubaliano ya nchi kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya Brexit bado yanawezekana.
Yeah, asante.
Alisema hayo alipowasili Brussels kukutana na wenzake wa Ulaya siku tatu baada ya mazungumzo kukwama jinsi ya kushughulikia suala la mpaka wa Ireland. Akiongea na wanahabari, May amesema suala la Ireland Kaskazini bado halijasuluhishwa na kuongezea kuwa makubaliano yatakuwa kwa maslahi sio tu ya Uingereza bali pia Umoja wa Ulaya. Wapatanishi wa AU wamekubaliana kwamba uhusiano wa karibu kati ya forodha huenda ukaepusha vurugu za mpakani ambazo zinaweza kuleta hatari ya kuibuka kwa mivutano ya kimadhehebu huko Ireland Kaskazini, lakini bado anataka kupata dhamana kwamba hilo halijashughulikiwa, basi AU italiweka eneo hilo katika jimbo maalumu la kiuchumi. Wakati viongozi wengine katika AU walionekana kutokuwa na ustahimilivu, waliashiria kwamba wako tayari kumsikiliza May, lakini pia wanajitayarisha kujadiliana kuhusu mipango ya Uingereza kuondoka katika umoja huo mwezi Machi bila ya makubaliano kufikiwa. Na waziri mkuu wa Estonia Juri Ratas alielezea imani yake kuwa makubaliano yatafikiwa, akisema kwamba kuna umoja miongoni mwa wanachama 27 wa EU na kuongeza kuwa walifanya maamuzi kama timu moja.
There are differences remaining on the Northern Ireland backstop issue. By working intensively together, I believe we can resolve those issues.
Ndiyo, kuna tofauti ambazo zimebaki kuhusu masuala ya Ireland Kaskazini.
I believe we can achieve a deal.
Kwa kufanya kazi pamoja, naamini tunaweza kusuluhisha masuala hayo.
As I say, a deal is in the interest not just of the UK, but also of the European.
Naamini tunaweza kufanikisha makubaliano. Kama nilivyosema, makubaliano ni kwa maslahi sio tu ya Uingereza, lakini pia kwa Umoja wa Ulaya.
I will be talking to leaders tonight about the very good progress that has been made since.
Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia vipindi vyetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
Habari za siasa,
Burudani kutoka hapa mjini Washington DC,
Mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika zimetoa wito wa kuanzisha tena mazungumzo ya dharura kati ya upinzani na serikali ya Komoro baada ya kuzuka mapigano kati ya wanajeshi wa serikali na wapinzani wa Rais Azali Assoumani katika kisiwa cha pili kwa ukubwa cha Nzwani. Mapigano yalizuka baada ya polisi wa kupambana na ghasia kuwatawanya waandamanaji siku ya Jumatatu waliokuwa wakipinga mpango wa rais kugombania tena kiti cha rais hapo mwakani. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Hali ya utulivu inaripotiwa kurudi katika mji mkuu wa Nzwani wa Mutsamudu hii leo, na amri ya kutotoka nje ingali inatumika wakati wa usiku baada ya mapigano makali kati ya wanajeshi na watu waliokuwa na bunduki. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moroni, mji mkuu wa Komoro, juu ya ghasia hizo, waziri wa mambo ya ndani Mohamed Daud maarufu kama Kiki anasema watu watatu wameuliwa, lakini baadhi ya mashirika ya habari ya Komoro na ya kigeni yanaripoti vifo vya watu 13, ambapo 7 ni wanajeshi na 6 raia. Sauti ya Amerika haijaweza kuthibitisha idadi hiyo ya vifo. Waziri Daud anasema kuna kundi la watu wenye silaha waliofyatulia risasi wanajeshi, akiwaeleza ni magaidi.
Mais n'a pas tiré. Si jamais l'armée avait tiré, vous imaginez la suite. L'armée a sécurisé la zone, a confiné ces terroristes dans la Médina.
Jeshi halikufyatua risasi. Ikiwa jeshi lingeshambulia, basi mnafahamu kile kingelitokea.
Donc, ils attendent.
Jeshi limezingira eneo la kati ya mji ambako magaidi wanapatikana na wanasubiri wajisalimishe.
Ils doivent se rendre ou bien ils vont être arrêtés. Ça, c'est l'option.
Tumechukua hatua za kuzuia uharibifu wa mali na majeraha katika pande zote.
Nous avons choisi l'option le plus.
Daud anadai kwamba kundi hilo la watu wamefika Nzwani kutoka kisiwa cha Mayotte kilichoko chini ya utawala wa Ufaransa wakiwa na silaha na wana lengo la kuzusha ghasia. Mgombea kiti cha rais wa mwaka 2016 wa chama cha upinzani cha Jua, Fahmi Said Ibrahim, amewaambia waandishi wa habari kwamba hali hii inatokana na tafrani na hasira za wakazi wa Nzwani na Mwali dhidi ya katiba mpya.
Incontestablement à Anjouan Mwali, de par la nouvelle monture constitutionnelle, qui fait qu'aujourd'hui, malheureusement, il y a ce débordement
Kwa bahati mbaya, hasira hizi zimetupelekea katika hali tuliyonayo hii leo ambapo hakuna haki ya utumiaji nguvu wa namna hiyo.
l'usage de la force, mais
Kwa hivyo nadhani ni muhimu hii leo kutoa wito wa kutafuta suluhisho la kisiasa kati ya serikali na upinzani.
Wito kama huo ulitolewa hiyo hiyo jana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na Umoja wa Afrika kupitia msemaji wake, akitoa wito wa utulivu kurudi na kuhimiza pande zinazozozana kuanza mazungumzo ya kuhusisha pande zote yaliyoanzishwa na Umoja wa Afrika mwezi uliopita, lakini kuvunjika mapema mwezi huu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Asante Abud. Na mabadiliko ya baraza jipya la mawaziri nchini Ethiopia yaliyofanywa wiki hii na Waziri Mkuu Abiy Ahmed yamepongezwa na wanaharakati wa haki za wanawake nchini humo. Waziri Mkuu Abiy katika mabadiliko hayo aliteua mawaziri 20 na 10 ya hao ni wanawake na baadhi yao wamepewa wizara muhimu. Wizara ya Ulinzi kwa mara ya kwanza itaongozwa na Aisha Mohamed ambaye awali kabla ya mabadiliko hayo alikuwa waziri wa ujenzi na pia aliwahi kuongoza wizara ya utalii. Bi Mohamed anatokea katika mkoa wa maskini wa Afar ambalo ukame ni jambo la kawaida katika mkoa huo.
Baraza la awali lilikuwa na mawaziri 28 ambapo ni wanawake watano tu walikuwa wakishika nafasi za uwaziri. Mabadiliko haya ni moja ya mfululizo wa mageuzi ambayo yametekelezwa na Abiy tangu achukue madaraka mwezi April. Baadhi ya hatua ambazo waziri mkuu amechukua tangu ashike madaraka ni pamoja na kumaliza miongo miwili ya mzozo na nchi jirani ya Eritrea na kuachia huru wafungwa wa kisiasa na kuyakaribisha nyumbani makundi ambayo yalipigwa marufuku na kutangaza mipango ya kubinafsisha viwanda vikubwa ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na serikali.
Obviously, the presence of these ministers is powerful. For the first time in history, young girls will see 10 women taking oath and being ministers, being known as ministers, and that matters a lot.
Kwa hakika kuwepo kwa wanawake hawa mawaziri ni nguvu. Kwa mara ya kwanza katika historia, wasichana wadogo wamewaona wanawake 10 wakila kiapo cha wadhifa wa waziri.
But that is not the most important part of it. The foundation for that is creating a free and fair environment for everyone to freely participate in politics, because oppressive environments will
Wao kujulikana kama mawaziri, hilo ni jambo jema sana, lakini hilo sio muhimu sana. Msingi ni kujenga mazingira huru na ya haki kwa kila mtu kushiriki kwa uhuru katika siasa.
Marekani imepinga mpango wa Korea Kusini na Korea Kaskazini wa kuweka amri ya eneo la kutorusha ndege kwenye eneo la mpakani, ikiwa ni mzozo wa karibuni kati ya Seoul na mshirika wake wa juu. Mpango huo ni sehemu ya mkataba unaotarajiwa kuanza kutekelezwa Novemba mosi, uliosainiwa mwezi jana katika mkutano wa Pyongyang kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini. Unahusisha pia usitishwaji wa vitendo vya chuki, kuondoa mabomu ya ardhini na vituo vya ulinzi katika sehemu hiyo isiyo na shughuli za kijeshi. Marekani inasema kwamba haijafurahishwa na mpango huo, huku wachambuzi wakisema kwamba ni ishara ya mgawanyiko kati ya utawala wa Washington na Seoul. Baba wa mkunga mwenye umri mdogo aliyeuawa na wapiganaji wa Boko Haram Jumatano amewashutumu wapiganaji hao kwa kumuua binti yake, huku akieleza matumaini kwamba mateka wengine wanaozuiliwa wataachiliwa huru. Muhammad, baba ya Hauna Liman, amesema kwamba ameshutushwa sana na kitendo cha kuuawa kwa binti yake ambacho kimetokea wiki moja baada ya ishara ya serikali kusema kwamba ataachiliwa huru. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imethibitisha kwamba Hawa Liman ameuawa mwezi mmoja baada ya mwenzake Saifura Kosa kuuawa. Na shirika la afya duniani WHO limesema kwamba mlipuko wa Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio janga la dharura la afya duniani, lakini likasisitiza kwamba hiyo haina maana kwamba madaktari hawana wasiwasi. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom amesema kwamba shirika hilo linachukulia hali ya afya nchini DRC kwa uzito mkubwa. Watu 139 wamekufa Ebola, huku kesi ya maambukizi 181 zikiripotiwa tangu mlipuko wa ugonjwa huo kuripotiwa mwezi Agosti.
Naam, ni wasaa mzuri sasa mtazamaji kupata habari za burudani, na leo mwenzangu Mkamiti Kibayasi anatuarifu kuhusu taarifa mbalimbali za burudani kutoka chumba chetu cha habari.
Mkurugenzi na mtengenezaji filamu Michael Moore alizungumza Jumatano na Baba Mtakatifu Francis wa Kanisa Katoliki kwenye mkutano wa wiki. Mtengenezaji filamu huyo alisema kwamba alimuuliza swali Baba Mtakatifu na alipatiwa ushauri mzuri. Moore hivi sasa yupo Rome kutangaza makala yake ya video iliyotoka hivi karibuni nchini Marekani ya Fahrenheit September 11. Makala hiyo ya video inaelezea uchaguzi wa Rais Trump pamoja na mwaka wake wa kwanza madarakani. Katika habari nyingine, kesi ya mkurugenzi wa filamu na pia mbunifu wa majumba ya sinema raia kutoka Russia Kirill Serebrennikov ilianza Jumatano, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuwekwa katika kizuizi cha nyumbani katika shutuma zenye utata za matumizi mabaya ya fedha. Waendesha mashtaka wanasema Serebrennikov anashutumiwa kwa ufujaji wa fedha zaidi ya dola milioni 2 za mradi wa ukumbi wa sinema. Yeye binafsi anakanusha shutuma hizo na mashabiki zake wanaeleza shutuma hizo kama sehemu ya udidimizaji wa wasanii wanaojitegemea chini ya utawala wa Rais Vladimir Putin. Na Anna Burns ameshinda tuzo za Man Booker 2018 kwa ajili ya kitabu alichoandika cha Milkman, ikielezea hadithi ya ghasia kuhusu wanaume, wanawake, mzozo na madaraka huko Northern Ireland wakati wa ghasia kati ya Wakatoliki na Waprotestanti. Burns ni mwandishi wa kwanza kutoka Northern Ireland kushinda tuzo hiyo yenye thamani ya dola 66,000 ambayo inawashirikisha waandishi vitabu wa lugha ya Kiingereza kote duniani. Alipokea kikombe chake kutoka kwa Camilla, Duchess of Cornwall, wakati wa sherehe zilizofanyika huko London. Burns ni mzaliwa wa Belfast na ana umri wa miaka 56. Alisema alifurahi sana kushinda tuzo hiyo kwani amekuwa anahangaika kifedha tangu alipotoa kitabu chake cha kwanza kiitwacho No Bones mwaka 2001.
Basi na sasa nimlete Mkamiti Kibayasi kutoka chumba chetu cha habari akituarifu kuhusiana na habari nyingine za burudani duniani. Mkamiti, mwanamuziki Kanye West na mkewe Kim Kardashian wametembelea Uganda wiki hii. Tugusie kwa ufupi walioyafanya huko.
Na Mary, dunia yote hivi sasa inaangalia eneo la Afrika Mashariki katika nchi ya Uganda, ambapo Kanye West mbali ya kukutana na rais wa Uganda Yoweri Museveni alitembelea kituo cha mayatima kilichopo Malusita katika kijiji hicho ili kujionea shughuli zinazofanywa katika kituo hicho, na kabla ya kuondoka aliimba muziki na watoto hao na vile vile aliwapatia zawadi akiwapa vile viatu vyake vya Yeezy ambavyo vimekuwa maarufu sasa huko nchini Uganda na katika baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki. Vile vile aliwachia zawadi ya spika zinazotoka katika kampuni ya Beats by Dre. Hii ni kampuni nzuri na ni kampuni maarufu yenye spika nzuri sana katika masuala ya kielektroniki. Na mbali ya hapo, aliporudi kufanya mazungumzo na Rais Museveni, walizungumzia masuala ya sanaa, hali kadhalika walizungumzia masuala ya utalii, ambapo Rais Museveni kabla ya kuwasili kwa Kanye West alitoa shutuma katika Wizara ya Utalii nchini mwake kwamba haoni kama wanafanya vya kutosha ili kuweza kuwavutia watalii kuweza kuingia nchini humo na kuangalia masuala ya utalii ikiwemo rasilimali za asili ambazo wanazo nchini humo.
Kuna mafanikio yote ambayo yameletwa na ziara hii?
Mpaka hivi tunavyozungumza, siwezi kukuhakikishia kweli mafanikio yamepatikana, lakini inaonekana kupitia gazeti la Reporters, hali kadhalika Hollywood, inaonekana kwamba utalii wa Uganda hivi sasa unaweza ukaongezeka kutokana na tukio hili la Kanye kwenda kufanya kurekodi ile albamu yake ya 9 ya Yandhi katika ile mbuga ya taifa ya Murchison Falls ambayo imekuwa akiitangaza ndani ya albamu hiyo. Kwa hiyo basi wanatarajia labda katika miezi michache ijayo watalii wataanza kuangalia nchi ya Uganda, lakini vile vile kumekuwa na ukosoaji mkali ukitoka kwa huyu ambaye ni mwanasiasa na pia ni mwanamuziki katika kizazi kipya Bobi Wine. Amekosoa Kanye West kukutana na Rais Museveni akisema kwamba alikuwa haoni sababu yoyote Kanye West kukutana naye hivi sasa. Ukiangazia nchi hiyo kwanza, kwa upande wake anaona kama haina demokrasia ya kutosha. Suala la usalama bado limekuwa ni tete, watu wanakamatwa ovyo, wapinzani wanapigwa au hawapewi haki ya kujieleza ipasavyo.
Basi bila shaka Mkamiti, kuna mengi ambayo yanaandikwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa hii ya Kanye West kutembelea huko Uganda. Ni kwa niaba ya wenzangu wote ni washukuru sana. Taarifa za burudani zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, kule utakutana na mengi zaidi. Tuonane tena kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo.